Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu tunayoipata kwa kiongozi wetu. Huyu hapa ni mtumishi wa Mungu Daniel Robert Njela. Ni mtu ambaye alikuwa hawezi na alikuwa haamini kufanya kazi za chini kama hizi. Zaidi alikuwa ni mtu anategemea asome alafu aje apate ajira. Kwa hiyo maisha yalizidi kuwa mabaya na kuwa magumu sana, ila baada ya kupata elimu halisi ya wokovu kwamba maisha ni kuishi na maisha sio kuajiriwa, ila maisha ni kuishi. Basi hapa yupo kutengeneza bustani. Wakati huo kuna watu amewaajiri wanaendelea kuuza sausage. Kwa hiyo pia ni muuza sausage, kama unataka utapata kupitia yeye. Basi mimi nisiongee sana, aweze kutuelekeza walau kwa uchache hiyo elimu au hayo maelekezo kwa ufupi ambayo ameyapata mpaka akamfanya mtu ambaye msomi anakuja kukata majani kama hapa, na anajua vizuri kutengeneza garden. Hapa yupo kupanda, yupo kuiandaa. Baada ya muda fulani ikisha kuwa vizuri, nadhani tutawaonyesha kama hivi unavyoiona. Sio nzuri sana, lakini kwa mtu msomi lazima tushangae, lazima tushangae kabisa. Hii hapo, hizo ni mboga, hii ni strawberry. Hapa napo ni kabustani kadogo, na huu ni mparachichi wa kienyeji, na hapo ni bustani kidogo na mboga pembeni, na nyingine hii hapa akiwa anaiandaa. Basi mtumishi Dani, karibu uweze kuongea lolote, kwa sababu lazima mtu ajiulize, mtu umesoma alafu upo kukata majani hapo, lazima mtu abaki na swali. Karibu sema kilichokusaidia ni nini mpaka umeweza kufanya hivi.
Amina. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu
Ndiyo.
kwa kuwa rehema zake na neema zake ni nyingi.
Ndiyo.
Ni miongoni mwa watu ambao nilifanya jitihada kubwa za kusoma, asilimia kubwa advance form 5 na 6 nimejisomesha hali nikiwa naenda kulinda usiku na mchana kusoma kila siku hadi advance naimaliza yote.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa usiku unaenda kulinda, asubuhi unaenda shule, unaenda shule.
Na usiku kulinda, lakini mchana shuleni kila siku. Maybe tu Jumapili ambayo tulikuwa tuendi shule, lakini siku zote ni shule. Lakini katika hayo namshukuru Mungu sana kwa elimu hii ambayo Baba ameweza kutufundisha kwamba tuweze tuyaweze yote.
Amen.
Kwani before hapo nilikuwa ni mtu ambaye natarajia tu shule nisome sana, ndio maana juhudi kubwa za kusoma zilikuwa kubwa nyingi, kwa sababu nilijua hakuna kilicho zaidi ya elimu, na kwa kuwa nilikuwa napenda sana shule kuliko chochote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa Baba alifanya jitihada kubwa za kuweza kuingiza elimu ya kimungu na kuingiza hivi hivi.
Ndiyo. Amen.
Pamoja na hayo aliweza kutoa mtaji, lakini pia wakati nimekwama shuleni akawa ametoa na ada pia, kuna ada fulani akawa amelipa.
Safi sana. Ndiyo.
Lakini niende moja kwa moja katika hii bustani. Hapo kama unavyoona hapa ni mahali pa kukaa, kwamba unakaa basi unaendelea na mambo yako.
Ndiyo.
Kama utakuwa umechoka unataka kuegamaa, basi unaegamaa kwa sura hii, unaendelea na mambo yako.
Aha. Sawa.
Pia kuna kiti kingine kipo kule, unaweza ukaendelea kukaa, alafu unaendelea na mambo yako mengine ya.
Ah, kumbe hicho ni kiti. Ndiyo.
Pamoja na hayo, ukiangalia hapa juu kuna strawberry, kuna strawberry pale ni strawberry.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo vyote hivi ni kwamba ni kutokana na elimu hizi ambazo Baba akawa amefundisha kwa habari ya wokovu kwamba lazima ufanye vitu vingi.
Ndiyo, ndiyo.
Ni kweli elimu ipo ya dunia, ni kwamba kwa kipande imetusaidia, tuweze kusema haijatusaidia, imetusaidia.
Ndiyo. Sana.
Lakini pamoja na hayo, kwa sasa nimekuwa ni mtu ambaye nafanya jitihada za kujiajiri kulingana na mtaji ambao Baba aliweza kunipa.
Ndiyo.
Nimejiajiri kwa ajili ya sausage, lakini pia hata utaalamu wa garden ninao mkubwa sana, ninao mkubwa sana sana.
Ndiyo. Kwa kweli, kwa kweli, sio kidogo.
Kwa hiyo Katika mimi namshukuru Mungu sana sana sana.
Amina. Mtumishi Dani, nadhani tulienda juzi mahakamani, wakawa wamekataa kibali ambacho walikitoa wao, yaani ishara ya kwamba kesi ni kweli ipo kule na vyovyote vile hatutegemei ushindi na hatuwezi kushinda. Sasa kama wewe na kwa namna ambavyo umesaidiwa na mchungaji Mbarikiwa, sijajua wewe unasemaje kwa hilo, yani wakatoa kibali wao alafu wakakikataa kibali ambacho kina sahihi ya mtu wao, alafu wakakikataa. Sijajua wanataka nini, na wewe kama mtoto sasa ambaye umesaidika kwa namna hiyo, wewe hilo unalisemeaje na uko tayari kwa namna gani kwa hilo? Karibu.
Ni kweli kabisa mahakamani tulienda kulingana na upepo uliopo na shetani alivyoamua kujipanda kwa watawala kwa ajili ya kumharibu kabisa mtu wa haki duniani.
Ndiyo.
Na kwa kuwa ni mtu miongoni mwa watu ambao wameonyesha nuru kwa dunia nzima, na sisi ambao tulikuwa tunaamini tu katika elimu tu, akatuonyesha mwanga kwamba ukishika wokovu kabisa kabisa, basi unaweza ukapata vitu vingi, vitu vingi sana sana.
Ndiyo. Amen.
Ukiangalia kutokana na elimu hii, nimeanza kujenga nyumba, pikipiki ipo, basi vitu vingi, mafriji haya ndio usiseme.
Ndiyo. Aha. Safi. Ndiyo.
Lakini pamoja na hayo, ni kweli kabisa baba yetu yupo tayari kwa ajili ya kufa, kwa ajili ya kufa kwa ajili ya imani na kuto kuiacha kabisa, kwa sababu jitihada nyingi amezifanya kwamba pengine afuate taratibu za kidunia,
Ndiyo. Ndiyo.
kaenda huku na huko ili waweze kupata usajili, lakini imeshindikana.
Ndiyo.
Watawala wanasema wanataka wafanye vitu ambavyo vya kufanya kuingiza moyo wa ukatili kwa wanadamu, kwa sababu ukisema kwamba kila mtu awe ni mtu ambaye ananyang'anya majengo ya watu, hapo ni kwamba unaingiza moyo wa ukatili kwa wanadamu.
Ni kweli, ni kweli.
Basi tunamshukuru Mungu sana, hata kama atafungwa, tunaamini kabisa sisi tutakaobaki, basi tuna uhakika kabisa wa kuendeleza ili gurudumu, hata kama adui atainuka kwa namna yoyote, lakini tunaamini.
Ndiyo.
Mimi ni miongoni mwa watu ambaye ninaamini kabisa kabisa, basi mahali popote ambapo dunia au nchi itakayoendelea kufanya kufuru kwa Mungu nitaifikia, ikiwa Bwana ataona vyema.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Lakini katika hayo hata mfanye chochote, labda mkiona hivyo, labda mkiona kwamba sisi itakuwa hatari, pengine mkiona vyema, basi mtuue wote wote, kwa sababu hatuwezi kuiacha kusudi la Mungu.
Ni kweli. Ni kweli. Amen.
Ikiwa tu Mungu ameweza kuingiza elimu kubwa kwenye mioyo yetu ambayo tutaweza kujitegemea, basi tunaamini Bwana itusaidia na sisi tutasimama kwa ajili ya kumtetea na kuto kuiacha kusudi la Mungu duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Ndio.
Basi nakushukuru sana, nikuache endelee na kazi yako. Asante kwa maneno mawili matatu ambayo umeongea hapo. Naamini mtu atakayekuwa anasikiza klipu hii kwa lengo la kujifunza atakuwa na mengi sana ya kujifunza. Kama ni upande wa uzalishaji, basi ataona mtumishi ambavyo amesema anauza sausage na amenunua uwanja, yupo kujenga sasa, na mengine yanaendelea, pikipiki anayo na mengine mengi ambayo huwezi kusema yote. Kwa hiyo elimu haikumsaidia, lakini wokovu umemsaidia. Basi usipopata huko, basi utapata msimamo na mtazamo halisi wa kuitetea imani kama alivyoweza kuzungumza. Mimi yangu ni hayo, niishie hapo. Amen.